Majira ni saa 12 saa za Afrika Kati, saa 1 majira Afrika Mashariki. Hii ni Amka na Baraka1 TV tarehe 26 za mwezi wa 7 2026, na mimi ni Rajabu Wakili Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Na kwanza ni muhtasari mwenyewe wa habari za moto. Kipupu Kiseke, M23 yafanya ukatili wa hali ya juu. Ituri, FARDC wachapa ADF eneo la Pangoi pamoja na Tepe. Kinshasa, serikali ya saini hatua ya FDLR kuweza kuweka silaha chini. Huku unasikiza matangazo haya Amka na Baraka1 TV kupitia Mutula FM kutoka huko maeneo ya Shabunda. Vilevile usikose kushiriki na sisi katika Operation Saidia Muzalendo, na pia endelea kusikiliza matangazo yetu kupitia Mwangaza TV kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na bila kupepesa macho kushoto kulia, tuanze moja kwa moja na taarifa hizi kutoka jimboni Kivu ya Kusini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, eneo la Kipupu, M23 yafanya ukatili wa hali ya juu baada ya ndege isiyokuwa na rubani za magaidi wa M23 kushambulia maeneo ya Kipupu na vijiji kadha wa kadha. Kijiji cha Kiseke ikiwa ni jirani kabisa na Kipupu, sekta ya Itombwe, kimeweza kushuhudia ukatili mkubwa kutoka kwa ndege isiyokuwa na rubani wa magaidi wa M23. Zaidi ya nyumba 10 zinaripotiwa kuweza kuchomwa moto na drone za M23, huku pia raia wakitolewa sadaka na ndege hizo zisizokuwa na rubani kutoka kwa magaidi wa M23. Mifugo pamoja na vitu mbalimbali vimeweza kuharibiwa baada ya magaidi hao M23 kuendelea kushambulia maeneo ya raia bila kuwa na huruma wala kuangalia uwepo wa watu na wingi wa watoto, wanawake pamoja na watu wasiojiweza. Wazalendo wakiwa katika hayo maeneo wameripoti ya kwamba ndege hizo kutoka kwa M23 zimeanza kushambulia na baadaye wazalendo walijibu mashambulizi kwa kujificha ficha, kisha kuweza tena kurudi katika hayo maeneo ya Kiseke na kuwaondoa magaidi wa M23 ambao walikuja kushambulia katika hayo maeneo ya Kiseke. Kutoka Kiseke jirani na Kipupu.
Hii ni village ya Kiseke. Kiseke hapo, angalia gisi adui M23 na coalition yake amefanya katika village ya Kiseke. Ni secteur ya Itombwe hapo, secteur ya Itombwe, groupement ya Basimukinji ya kwanza. Baada ya sisi kuwapiga kichapo kabisa Kipupu, washujaa wao wadelite wao wenyewe walikuwa wanatoka Rwanda na basi walijirenforce na kusema watalia wenzao. Baadaye walienda jirenforce kuleta renfort yote yenye ilikuwa Point Zero na Minembwe, wakajirenforce na madrone wakakuya wakaingia katika jiji la Kiseke. Kiseke ni mwingine yenye iko pembeni karibuni Kipupu hapo wakaenda mpaka kule kote, ni mamoshi ile na manyumba kulungula mamoshi ile munaona. Lakini wazalendo, umoja wa wazalendo wa Haut Plateau, maforce gisi munazijua, tulijiunga pamoja na tukasema haitawezekana, tutapigana hadi toni ya mwisho.
Tukiendelea tu na taarifa hizo kutoka huko huko maeneo ya Kipupu, usaliti ndani ya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na mauaji ya viongozi kwa wazalendo yanazidi kuripotiwa kutoka sehemu mbalimbali. Taarifa za awali zinasema baadhi ya makamanda wa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamekuwa wakila njama na magaidi wa M23 kwa lengo la kuwapoteza baadhi ya viongozi wa wazalendo ikiwemo mzee William Amuri Yakutumba.
Taarifa hizo pia zinasema makamanda hao hao wa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamekuwa wakikimbia kwenye uwanja wa vita na kuwatelekeza wazalendo bila silaha na bila mahitaji yoyote ya kivita.
Hapa tuna alerte gouvernement, tunatoa alerte kwa serikali, tunasema serikali, jeshi ya FARDC iko inafanya kazi gani? Drone za FARDC ziko wapi? Wa ndugu zangu, tunaongea humu na tunaongeaka kila mara. Commandant region, chef d'état major, drone za FARDC ziko wapi? Kwa nini adui au anatumikisha drone? Drone toke Rwanda ije ipige Mukipupu, ipige territoire ya Uvira, ipige territoire ya Fizi, alafu na serikali tu iko tu inaangalia na macho, haita répliquer, haitafanya chochote kile. Ila tunajiuliza kwanza, jeshi ya FARDC mko na kazi gani hapa? Sasa tunaona kie hapana, mambo na kia nguvu, vitu biko vinaribika. Ijapo hiyo, musipuuzie bandugu zetu, raia ya Kongo, serikali ya Kongo, musipuuzie mambo iko inakuya na inaribika. Ni lazima tuongee hii mambo. Drone za serikali ziko wapi? Hapa tuna alerte Yakutumba. Yakutumba, tuko na information yako yenye inatuangukia, banatuambia kama plan ya Banyarwanda banataka kuwa Yakutumba, na déjà pesa zilisha mwangika kubasoda ya FARDC. Commandant region alishakula pesa basoda ya FARDC benye bako na coalition na wazalendo na général Yakutumba tayari balishapewa consigne. Tuna alerte général Yakutumba, fanya nguvu iwezekanavyo, jisépare na FARDC. Tunarudilia tena, wandugu zangu, mnifate mzuri, musije kusema ke Top Dog hakusemaka na waalerte. Pesa zilishaingia, commandant region alishakula pesa. Commandant mwenye ko anashimamia opération, commandant region mwenye ko Uvira, mwenye anashimamia Uvira, Fizi, Mwenga, Minembwe wa FARDC alishakula pesa. Wenye kutupatia hii information ni wasoda wa FARDC wengine wale walikamatiwaka, wanatupa information yenye wanatumika mu M23, wanatuambia ke balikuwa mukikao, Banyarwanda balikuwa mukikao, bakaja kuona no, ni lazima kuréussir vita muzuri muzuri. Baliona pion kubwa ambayo inabazuia sana ni Yakutumba, bakatosha kitita cha pesa wakatumia commandant region. Commandant region afanye nguvu, na hizo pesa zilishaingia, balishakuwa nazo, zilishagabuliwa na balishatosha na watu wa Yakutumba. Tunakualerte, toka, fanya haraka sana, toka mu FARDC kwanza. Bie siayua pourquoi Yakutumba lenda jiunga na FARDC. Weye uko mzalendo, kwa nini kwanza kupanga maopération zako na FARDC na unaona FARDC ni wasaliti? Ulishajua ke commandant region ni msaliti, ulishajua commandant d'opération ni msaliti, pourquoi uko naenda tena kujiunga nabo? Ona jinsi walishaanza kukutafuta, ona jinsi walishaanza kukonyesha ke na wewe vile vile ulishakuwa kama vile mkula rushwa. So tunaanguka hapa na information kutoka kwenye source yetu, na mukishasikia naanguka umu muyue ke information ilishakuwa confirmée. Yakutumba banataka kukupiga masase, fanya nguvu, jisépare na wa FARDC ngali haraka sana. Kama haufanyi hivi vyenye tuko tunaongea, mutajisikilia. Ni Top Dog tena mtoto wa UDPS, UDPS oye, UDPS viva, UDPS na likolo. Tunasema Yakutumba, Jitahidi jisépare toka mu FARDC, acha kushirikiana na FARDC kwa sababu FARDC tayari ni wasaliti. Wewe angalia kwanza jinsi mulipigaka vita ya Makobola, vita ya Kashekezi, vita ya kwa Munene, jinsi mulipigana vita Kigongo na Katongo. Zile drone zilikuwa zina bombarde ziliendaka wapi? Juu ya nini tena zile drone hazipigi? Kipupu ilishaanguka mu mikono ya Wanyarwanda. AFC M23 Twirwaneho, jeshi ya Rwanda balisha kamata Kipupu. Leo niko nawaambia Kipupu iko mikono ya Wanyarwanda. So tunawaambia sasa, kama Kipupu inakamatiwa, drone za Rwanda zilipiga, drone za FARDC ziko wapi? Adui iko anaendelea na kusonga mbele. Jeshi ya FARDC tuwepo ni kurudia nyuma, hakuna kupiga, hakuna kupandisha drone, hakuna kufanya chochote. Jeshi ya FARDC mko mnini? Muko munini? Commandant d'opération, commandant région uko munini? Na commandant région ulisha kula pesa.
Ukizingatia mazingira yanayozidi kuonekana kona mbalimbali za uwanja wa vita, Kamanda Dawa ya Panya kutoka kikundi cha APC kinachoongozwa na James Fyeka Adui akiwa anahusika na renseignement pamoja na operation za kikundi hicho, anazungumzia hali halisi ndani ya maeneo ya milima ya nyanja ya juu ya Uvira na hata pia hali jinsi ilivyo Kipupu kwa sasa.
Ninawasalimu wa ndugu zangu wa Kongomani, ninawasalimu kila Mkongomani kwa jina lake. Tunashukuru tena Mungu kwa kuona anatupatia nguvu na uwezo wa kufika mida kama na hii. Si mwingine ni commandant d'opération wa mouvement ya APC inaongozwa na General James Fyeka Dui, komanda mzalendo tena chargé na renseignement mouvement yetu ya APC. Renseignement kwa ndugu zangu wa Kongomani, ninashukuru sana na mimi nakuya leo kwa siku ya leo. Nashukuru sana wandugu zangu, nakuya kuongea kuhusiana na mabari mwendelea kusikia kuhusiana na axe ya Kipupu na ingine maeneo kote kwenye mnayo kuko fro na vita kwa leo. Mimi nawaza niliongea nikasema hapa mo plateau yetu hapa Uvira huko kwenye sie tuko adui ana na njia kupita kusema afike Minembwe tena, tunafunga njia zote. Nawaza mulinisikia, na haiko kusema kama adui anapata tena njia ye kupita na kupenya. Wakunisikia bali nisikia na bakunyelewa bali nyelewa. Mo plateau hapa kwetu Uvira tunafunga mire kama kawaida na kazi iko bien. Na huku kwetu tulibambia kama adui ana na njia kupita hapa kusema ende Minembwe, hakuna njia tena huku. Na nikakumbusha tena population yetu kuambia kwamba adui sai iko nenda nikavumu na kwanza kuwabeba nani ku drone kwa ile aeroport ya Kavumu, avion na babeba, helicopter na babeba inaenda kubacha mwala entité yenye banamiliki mu axe ya Minembwe kule. Na waza nilisema sana na kila siku niko nasema juu ya ile huku kwetu mo plateau hakuna njia tena. Ile kitu kwanza muyue vile. Na mu axe Kipupu wa ndugu zangu, hakuna vita ya échange de balles, hakuna vita yenye kule, haina vita ya échange de balles. Abana na nombre yenyewe wanazoenda kamata Kipupu wa résister ndani. Ile ni message na kuya jo kufungula bandugu yangu wa Kongomani akili. Mukipupu ni fasi kwenye kuko vita, haina vita ya lisase échange de balles. Kuna letewa 15 soldats, ile ya 15 soldats banakiwa banaentoure Kipupu. Mais bakushambulia ile Kipupu ni banani? Ni madrone ya ba M23 na mavio na matake yao wenyewe kwa natake nayo ile yote. Sasa leo unajikuta vita yenyewe inakuwa ni ya kwanza kuatake, mais nombre yenyewe nakia kukamata mwingine ayeneani, ayene effectif yenyewe inaweza kuresiste kukamata muja Kipupu. Vita ilianza ilikuwa ni vita ya madrone. Drone inaua batu na basi vile sana. Inaua population sana, mkipupu kuna kufa batu na bengine kuzagaa kukimbia mapori. Baada ya sisi wazalendo wenzetu wenyewe walijikuta yuko muaksha Kipupu, ndio waliresiste kusema kwamba hatutaichika, turudie kwanza tuangalie movement ya pale kuko wai.
Ndio banajikuta kumbe akuyaingia hata soda hata moya, bako effectif yao bako kiloko yenye likuya ni drone likia kuattaquer pour que ikimbize batu baonekale kama adui anakuya kweli kwa nguvu na kasi, mais adui akukuya na nguvu na kukia na kasi. Ndio bitu wenyewe vilituma tena nguvu yetu ya si bazalendo wenzetu wenyewe bako mu axe ya Kipupu, ndio banafanya nini? Bana reculer tena mkipupu na kuanza kuattaquer na kuanza kukimbiza tena adui. Balikuya lele moto ya drone, drone na attaquer kiolela kweli. Kuna kama mashambulizi unasema hii mashambulizi adui anakia na nguvu, mais batu bale biko wanautiliser le bitu abawezi kurésister kwa échange de balle ya chini kwa chini. Hakuna hata ile effectif yenye inaweza kusema que batarésister na effectif ya shi bazalendo babake mkipupu. Ndio ilikuwa censé hadi sasa niko naongea leo le 25 niko naongea tisa hii mu axe Kipupu mkingali kimoto, adui ana na mwingi alikuwa na intimidation ya madrone na kuattaquer kiolela. Ile mapanique ya drone ndio lituma na perturber ba Kongomani baraia, population yetu na si bazalendo tukajikuta hakuna appui ya FARDC Kipupu, hakuna appui ya FARDC, hakuna ile échec ile ya yenye kukosa appui ndio ilitaka kutuingizia échec. Mais Mungu anasaidia, iko na shia imara na tuko ngangari na kazi inaendelea kufanyika mzuri. Wa ndugu zangu wa Kongomani na warassurer ya kwamba na kingine mtajua kwamba adui mu plateau hakuna nguvu, ana na effectif ya kuavancer, iko na chunga effectif yenye tatoka mu axe ya Kaziba Kavumu ndio bapate nguvu ya kuavancer tena kuma axe ingine. Mais mu axe ya kule mu plateau ana na nguvu ya kuendelea kuavancer kiolela, iko na nguvu ya madrone kuattaquer madrone na inaangusha angusha mabombe mwale mwingine inachoma population kiolela déjà. Na sie ma position tu déjà tunakuwa manake paniqué, unajikuta wazalendo tunafika matoa ya kusema tuabandonner poste juu ya kuogopa drone naanguka sana na inaua population yetu sana. Ile ndio iko natufikia na ndio batu wanaweza kea kwamba adui anakia na moto, adui anakia na nguvu, haina na nguvu. Ukikia kushuka chini uangalie chini, bakikuwa mingi ni 30 personnes, mais ile 30 personnes banakia na manipuler madrone kwa naangusha angusha mabombe kiolela na veke na masasi yuko wanachangia yulu, inakuwa ni ya panique en général kusema que banakuya adui anakia kwa mwingi, kumbe adui hakuna nguvu yenyewe anafanya nini, anakuya nayo. Ndio shida yenyewe ilikia kutupata si Bakongomani, tuko na panique ya bongo na hakuna kenye adui iko nacho. Nitaomba wa ndugu zangu kwingine mahali kwingine kote, ndio malalamiko iko, tuna réclamer juu ya gouvernement yetu kutuachilia na kuendelea na kutukata nguvu. Si bazalendo tuko tunajidonner kweli, tunetika kufwa mais tunaendelea kudéfendre pays yetu. Gouvernement yetu bako wanasikia malalamiko ya shi bazalendo tuko tunalia, baangalie ni nini natuma gouvernement yetu, bacommandant d'opération, bacommandant région, baangalie namna kubashughulikia juu vita banesinzilisha vita inalala, na wakati adui anaendelea kutuattaquer vita inalala kwa ile kitu moja. Tunalomba gouvernement yetu ifanye décision moja kwa juu ya hii shida yenye kuendelea kutupata kila siku. Adui hata ataanza kutuattaquer leo, kesho, kesho yake. Sie bazalendo hatutakimbia sasa vile FARDC likimbia, hatutaitika hata siku moja. Mais kusema muna resiri ya kutupiga na tukimbie ndio mubebe, hatutaitika jamais. Tunakatala ile kitu na tunabarassurer wa ndugu yangu wa Kongomani, hakuna fasi kwenye adui atatuintimider na hakuna kwenye atakamata. Tuko ngangari, tuko imara.
Baada ya taarifa hizo kutoka hayo maeneo ya milima ya nyanja ya juu na milima ya nyanja ya chini, kwa sasa mazingira yanaonekana kuendelea kutulia mdogo mdogo huko maeneo ya Kipupu, na wazalendo wanaendelea kufanya kazi kadiri wanavyoweza ili kuweza kuondoa kabisa magaidi wa M23. Tuingie mkoani Ituri ambako majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC wachapa ADF eneo la Ngoi pamoja na Tepe. Vikosi vya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC wameweza hiyo tarehe 24 kuamkia tarehe 25 mwezi wa 7 2026 kuweza kuchukua tena udhibiti wa akse ya Pangoi Tepe ndani ya tarafa ya Mambasa mkoani Ituri jimboni mkoani Ituri, maeneo ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Taarifa za kijeshi zinasema kwamba kuweza kusonga mbele kwa wanajeshi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo dhidi ya magaidi wa Force Democratique Alliée ADF ambao walikuwa wakichukua hayo maeneo baada ya kuendelea kuwafurumusha majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa wiki mbili zilizopita, na pia kusababisha maafa makubwa kwa raia kukimbia makazi yao na wengine kupoteza maisha bila kuwa na hatia yoyote. Kwa sasa baada ya kukamata hayo maeneo ya kimkakati, majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wameweza kurahisishia raia kutoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine baada ya kuweza kuweka utulivu katika hayo maeneo. Pia jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linasema linaendelea kuwafuatilia magaidi yao wa ADF na wale pia ambao ni washirika wao. Utafahamu tu kwamba maeneo ya Pangoi pamoja na Tepe wiki kadhaa zilizopita magaidi wa ADF walisababisha vifo vya watu wasiopungua 25, huku pia makumi wakikimbia makazi yao kutokana na mauaji yanayozidi kufanywa mara kwa mara na magaidi wao wa ADF NALU. Baada ya taarifa hizo kutoka huko mkoani Ituri ambako kwa sasa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanaendelea kudhibiti hayo maeneo na mipango mingine ya kuendelea kuwasaka magaidi wa ADF iko inaendelea. Matangazo haya unasikiza kutoka Baraka1 TV mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tarehe 26 mwezi wa 7 2026 kutoka DRC. Unatusikiza pia ukiwa huko Australia, ukiwa huko Canada, USA, Europe, Central pamoja na East Africa na wale wote ambao kwa maeneo ya Afrika ya Kusini. Ejide Kizenga Tembele, King Sele, Kizabe Ayeba, Mashaka Ayamba, Dedo Nebutoto, Biondo Kilamba Mawe, Mzee wa State ya Maine, Da Feza, Da Letesha, Da Asha, Da Iron Kisi Kandeke, Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, Ramakia Afrika Kusini, Mohamed Papira Jabu kutoka Afrika Kusini, Yaya Hussein kutoka Dar es Salaam, ukiwa bado wako unasikiliza Baraka1 TV. Na baada ya taarifa hizo kutoka huko mkoani Ituri, na moja kwa moja ni kupeleke ndani ya jiji kuu la Kinshasa ambako DRC ya saini hatua ya FDLR kuweza kuweka silaha chini. Kinshasa, saini ambayo imeweza kusainiwa baada ya taarifa zilizotembea kwenye mitandao mbalimbali, pia kupitia chombo cha habari cha Jeune Afrique, waziri anayehusika na masuala ya uingiliano wa kikanda, yani l'intégration régionale, Floribert Anzuluni ameweza kuweka mikakati ya awali ya kuweza kuwahamasisha pamoja na kuwawekesha silaha chini kwa hiari yao Force Democratique de Liberation du Rwanda FDLR, taarifa ambayo imetolewa na Victor Byiringiro akiwa kama vile rais wa kikundi hicho kwa upande wa kisiasa, kikosi ambacho ni cha waasi kutoka nchini Rwanda waliokimbia vita ya mwaka 1994. Hii ni hatua ya kuweza kuhamasisha wapiganaji na baadaye itafuata kuweza kuwapunguza na kisha kuwafanya kuweza kuweka silaha zao chini kutokana na taarifa iliyozungumziwa na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Yote hayo ni baada ya makubaliano kati ya Kigali ambayo mpaka sasa inaendelea kulalamika kama ipo nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni kwa sababu ya kuwatafuta FDLR, na Umoja wa Mataifa tayari umetoa kipaumbele kwa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda kuweza kuzungumzia pamoja hilo swala, Rwanda kuondoa vikosi vyake mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na pia DRC iweze kuwaondoa magaidi waasi wa FDLR ambao wanapatikana ndani ya ardhi ya Lumumba. Hatua hiyo kwa upande wa kisiasa inatoa njia muhimu ya kimkakati ya FDLR kuweza kuweka silaha chini na hivyo kuweza kurudi nchini Rwanda na kwenda kuzungumza pamoja na serikali ya Rwanda. Na kidiplomasia pia hali hiyo hiyo inazidi kuongeza operesheni ya mawasiliano kisiasa na hivyo kuweza kufanya kikosi cha FDLR na Kinshasa kuwa na makubaliano sahihi na pia kuweza kuingiza jeshi la Rwanda pamoja na FARDC kwa pamoja kushughulika ili kuweza kutafuta amani ya kudumu. Hiyo pia ni hatua ambayo itafanya serikali ya Paul Kagame kuweza kutengwa kimataifa endapo itashindwa kutekeleza mahitaji yote ambayo yametajwa na Baraza la Umoja wa Mataifa pamoja na mikataba ya Kongo na Rwanda huko nchini Washington. Kitendo hichi cha FDLR kuweza kukubali kuweka silaha zao chini na kurudi nchini Rwanda ndiyo itakuwa suluhisho sahihi na mwisho wa malalamiko ya serikali ya Kigali inayozidi kusema kwamba shida kubwa kwao ni FDLR. Hii ambayo unasikiliza ni Amka na Baraka1 TV. Na huo ndio mwisho wa matangazo yetu. Mengine tukutanane majira ya saa 6, saa 9 pamoja na saa 12. Bye bye.